Kumbuka kulikuwa na mashindano ya Chapa Dimba na Safaricom ambao ni baadhi ya mashindano yaliathirika pakubwa na janga la COVID-19 hivi sasa, na tunajaribu kuzungumza na baadhi ya washikadau, wachezaji na pia wakufunzi wa Chapa Dimba na Safaricom watueleze hali iko vipi kutoka mashinani hivi sasa, maanake matarajio yalikuwa ni makubwa na matarajio yalikuwa ni mengi, lakini kutokana na hali iliyo ya COVID-19 hivi sasa hawana nafasi ya kuweza kuonesha talanta zao. Tuanze na mabingwa upande wa kinadada kutoka ukanda wa Nairobi ambao ni Beijing Raiders. Sikiliza kauli kutoka kwa mkufunzi Okwiri.
Kwa majina ni Mark Kwiri kutoka Mathare, coach Beijing Raiders, Nairobi Chapa Dimba Champions. Hii mambo ya corona imeleta problem kwa teams kwa sababu ya teams hawezi train together, ime create fear among the players, na pia imeweka watu wamekosa chakula sana sana. Mathare ni kubaya, na pia watu wamekuwa idle, wako tu kwa manyumba. So hii corona imeaffect team kwa sababu ni we are preparing for the national, but now hatuwezi prepare for the national kwa sababu ya hii corona COVID-19. So
Hi, I'm Selen Kasoa from Beijing Raiders as a captain. First, ningependa kuwashukuru sana wase wa Chapa Dimba, mmetuhelp sana, mmetuonyesha hiyo love, mmekuwa mkitusupport, mmetoa support kubwa sana kwetu, mmekuwa watu wazuri from the first season hadi saizi hii season tulikuwa, but unfortunately naweza sema corona imetuharibia everything, imetufanya tumerudi down, tumekuwa kwa nyumba hii lockdown, hakuna mazoezi, hakuna wasee kumeet.
Na swali langu ni hili mtazamaji, Beijing Raiders walishinda katika fainali ambayo iliandaliwa uwanja wa Jamhuri katika fainali za mkoa wa Nairobi. Waliitandika timu gani katika fainali na kwa mabao mangapi? Tuma jibu nambari kwa wazi 22999 bila malipo. Ingia pia kwenye Twitter @SwitchTVKenya, Tabula Ahmed na Kevin Kimathi atachagua washindi watano ambao watashinda airtime ya shilingi 100 ya Safaricom kila mmoja. Ni shindano ambalo tutakuwa tukifanya kila siku katika Dikodiko Viwanjani, na pia kupata nafasi ya kutangamana na wachezaji na pia wakufunzi na washikadau wa Chapa Dimba na Safaricom, na watueleze athari za COVID-19 zimewaathiri vipi ama COVID-19 imewaathiri vipi hivi sasa.